Nimeona Omboko Milemba ametetea walimu, watu wameongea wakatetea kila kitu. Mimi ningependa leo kutetea wananchi hawa wa kawaida. Mimi nataka hii pesa ambayo serikali inakusanya kama ushuru, nataka hiyo ushuru ambayo serikali inakusanya iongeze ile ushuru. Kama kuna mtu anavaa nguo ya zaidi ya 10,000, pia ushuru iongezeke hapo. Wale wasichana ambao wana mazoea ya kwenda kununua ile matako ile ya bandia ya kunona huku, pia hiyo matako bandia ushuru iongezeke. Wale wakienda kununua makucha ile mrefu ambao wanakuwa nayo wazee kwa migongo, ushuru iongezeke, ndio serikali ikuwa na pesa nyingi zaidi. Na baada ya hiyo serikali kusanya ile ushuru yote, nataka hii pesa ambayo tunapatia wazee wale wa miaka 60 kwenda mbele, ile ambayo inaitwa cash transfer program, mimi nataka hiyo pesa iongezwe ikuwe nyingi. Sisi kama wajumbe ndio tuko na kazi ya kutengeneza sheria. Tumekuwa na rafiki yangu hapa anaitwa Masara, huyo mbunge wa Suna West. Huyo ni rafiki yangu, hata ule bibi ambaye ako naye ule amesema kutoka na Bakolo, mimi ndio mwenye nilimfanyia mpango. Alikuwa amekwama, nikamfanyia mpango mdogo, network yake ilikuwa iko chini, nikamfanyia mpango hapo, akaoa, sasa yako na watoto 12. Sasa yeye wakati tuko tunajadili mambo muhimu ya kama hii mambo ya finance bill, yeye Mjaluo na wabunge wa Jaluo wamekuwa na mazoea ya kucheka sisi ambao tunakaa bunge kuanzia asubuhi mpaka jioni tukiunda sheria. Hawa wanacheka sisi ati sisi Waluhya hatuko romantic, hatujui kuchunga mabibi zetu. Yeye wakati tunaongea mambo ya bajeti kwa bunge, ameenda Mombasa na bibi yake, ameenda Dubai na bibi yake, anarudi bajeti imepitishwa, anaanza kulia kwa matanga na kulia kanisani. Wananchi hawa hawakai kwa bunge. Sisi kama wabunge ndio tuko na jukumu ya kutengeneza hiyo sheria. So members of parliament, stop lamenting in funerals and in churches and sit in the National Assembly to amend our laws. Saa hii tumebadilisha mfumo ya kusema. Sisi hatusemi ati tumesema wabunge wa mkoa wa Magharibi ati tumeungana tunatembelea pamoja. Sisi tumesema tunaunganisha watu wetu, ndio 2027 ikifika na 2032 kura yetu tutapigia mgombea mmoja wa urais ndio apate kura hii yote ambayo tunatafuta hii. Na tusikuwe tunalia. Nimesikia wajumbe wengine wanalia, wanasema ati oh, ati kwani hii Kenya ni ya kabila moja? Kwani hii Kenya ni ya kabila mbili? Mbona rais anatoka tu kwa kabila hii, mwingine mwenye anakuja anatoka ile kabila nyingine? Shida sio wale marais ambao wanatoka katika kabila hiyo, sababu hao marais ambao wanachaguliwa hakuna mtu ambaye wanakamata kwa nguvu wapigie kura. Shida ni sisi wenyewe viongozi. Mimi kama Didmus Wekesa Barasa 2032 nasema tupigie kura Papa wa Roma Moses Wetangula, na pengine seneta wenu atasema wapigie sijui Raila Odinga. Hata unakuta kura imegawanyika, ya hii imeenda hapa, ya pale ingine imeenda pande ingine, na hii ingine imeenda pande ingine. Kwa hivyo lazima tuunganishe hiyo yote, tukae pamoja. Kama kuna seneta Kenya hii ako na akili, ni huyu seneta wenu huyu Godfrey Osotsi. Huyu Godfrey Osotsi alikuwa secretary general wa chama ya ANC. Akakuwa hapo kidogo akapima hesabu. Wakati walikuwa wanaajiri wale wa nomination wale, akapiga hesabu. Akanominate mother in law, akanominate bibi yake na akanominate magirlfriend watatu. Mungu na seneta ambaye ako na akili mingi zaidi.